Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update ambapo hii ya leo inamhusu CEO wa WCB. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, na pia vile vile tutamzungumzia malkia wa Bongo Movie Tanzanian Sweetheart. Hapa namzungumzia Bibi Wema Sepetu. Sasa siku ya Januari tarehe 31 ilikuwa ni siku ambayo Mheshimiwa Paul Makonda alikutana na vijana wasanii pale katika viwanja vya Leaders Club vilivyopo Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya majadiliano kati yao. Sasa katika mkutano huo ni kwamba umekutanisha wasanii wengi wengi sana ikiwemo wa Bongo Movie na pia wasanii wa Bongo Flava. Sasa katika wasanii hao basi pia vile vile alihudhuria Diamond Platnumz na pia alihudhuria bibie Wema Sepetu. Sasa always ni kwamba pale panapokuwepo Diamond na Wema sehemu moja huwa kuna vibe fulani hivi huwa zinatokea na zina catch attention ya media nyingi sana. Sasa msanii wa Bongo Flava Wema na Diamond Platnumz wamekuwa kivutio katika viwanja vya Leaders Club ambapo mkutano kati ya wasanii na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa unafanyika. Sasa Diamond ambaye aliwasili katika viwanja hivyo majira ya saa 9 mchana akiwa katika gari nyeusi ya aina ya BMW huku akiwa amevaa kanzu nyeupe na kitambaa cheupe kichwani. Sasa Diamond amesindikizwa na walinzi wake. Diamond alipofika tu alielekea kushoto mwa jukwaa na kusalimia baadhi ya wasanii kabla ya kuelekea katika jukwaa juu ambapo Wema na wasanii wengine walikuwa wamekaa. Sasa alianza kuwasalimia maafisa wa habari na pia vile vile wakina Haji Manara, meneja wake Babu Tale, na kisha kumkumbatia mrembo huyo kwa takribani dakika moja kabla hajaenda kusalimia wasanii wengine akiwemo King Kiki, Masanja Mkandamizaji na wengine kibao. Sasa tukio la Diamond Platnumz kumkumbatia Wema kwa muda mrefu kidogo imesababisha kuleta zile media attention kwamba watu walisogea sana pale, makamera yakawa mengi na vitu vingine, kwa sababu tunajua tena Wema Sepetu na Diamond Platnumz wana history fulani hivi, walikuwa wapenzi hapo zamani, mapenzi yao yalihit sana. Kwa hiyo pale tu wanapokuaga pamoja huaga inasababisha bonge la attention kama nilivyosema. Sasa tukio hilo limeonekana kuwa kuwavutia watu wengi sana waliofika katika viwanja hivyo wakiwemo waandishi wa habari. So that's it, hicho ndio kilichotokea ni kwamba Diamond alikuwa amekumbatiana na Wema wakiongea mambo mawili matatu, lakini kama unakumbuka pia kitu ambacho kilisababisha ua jeusi, nikisema ua jeusi nazungumzia ile Valentine ya mwaka 2018, ni siku ambayo Zari the Boss Lady alidondosha post ambayo ilikuwa inaonyesha ua jeusi katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa kama vile ishara ya mapenzi basi na Diamond, kwa sababu kitu kimojawapo ambacho kilichangia ni Wema kukumbatiana na Diamond katika party fulani hivi, nadhani kama sijakosea ilikuwa ni siku ambayo walikuwa wanamuintroduce Mbosso, nadhani Wema alihudhuria, basi wakakumbatiana na kitu, ni kitu ambacho kilimboa kidogo bibi the Boss Lady. So that's it. Dondosha maoni yako. Je, kukumbatiana kwa Wema na Diamond Platnumz Leaders Club utaathiri mahusiano ya Diamond na Tanasha? Dondosha maoni yako, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakayokuwa naiona hapo chini, na pia vile vile kuwa karibu nasi kwa ajili ya update exclusive mastori kibao ambayo yana trend katika pande hizi za East Africa, Africa na duniani kwa ujumla. Basi subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.